Ayoma TV tayari tumesha wasili hapa katika uwanja ukumbi wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, ni kwa ajili tu ya kwenda kushuhudia uchaguzi ambao Young Africans wanaenda kufanya siku ya leo kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao watakwenda kuiwakilisha klabu hii, lakini pia kutimiza zile ajenda ambazo wameziwasilisha kwa wanachama ambao wanaenda kupiga kura. Lakini tunaona hapa sasa hivi Engineer Hersi anawasili katika ukumbi huu. Yeye ni mgombea katika nafasi ya urais, Hersi Ali Said, ambaye amepitishwa, amekidhi vigezo na kikatiba na kikanuni pia. Kwa hiyo yeye amewasili hapa kwa ajili tu ya kuja kwenye mkutano huu, lakini ni mgombea wa ngazi ya urais. Pengine tusikie neno moja kutoka kwake. Engineer, habari yako?
Nzuri, hali yako?
Salama. Tumeona umewasili hapa asubuhi na mapema, lakini pia umekutana na wanachama huku kwa wanachama wengi. Hii ina tafsiri gani hasa kwako wewe ambaye ni mgombea pekee wa ngazi ya urais?
Kwanza ni siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu, na katika hali ya kawaida ni haki ya kikatiba ya wanachama wetu kufanya maamuzi, kufanya decision kwa ajili ya klabu yao, na decision mojawapo ni kufanya uchaguzi. Kwa hiyo ni haki yao ya msingi, na tumeona idadi kubwa ya watu wameshaanza kuhudhuria, lakini pia wako wanachama wetu ambao wametoka maeneo mbalimbali. Kuna wanachama wametoka Kigoma, wametoka Mwanza, lakini na maeneo mengi Mbeya, kusini mwa Tanzania, maeneo mengi ya nchi wanachama wametoka huko kwa ajili ya kuja kuwakilisha matawi yao na mwisho wa siku kufanya maamuzi kwa ajili ya klabu. Hili ni jambo kubwa kwetu, lakini jambo kubwa kwa Yanga. Tunakwenda kufanya historia ya kufanya uchaguzi wa kwanza baada ya mabadiliko ya mfumo, na sisi tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi, na niwatakie tu uchaguzi mwema wana Yanga, uwe wa amani, lakini pia wachague viongozi ambao wataweza kuwafaa na kuipeleka Yanga yao mbele zaidi.
Kwenye nafasi ya urais uko peke yako, hauna mpinzani, ina maana kwamba wewe tu pekee ndo ambao wanachama wamekupitisha, au kulikuwa hakuna mgombea mwenza ambaye pengine amekidhi vigezo kikanuni na kikatiba?
Mimi kwa upande wangu naangalia application yangu, siwezi kuzungumzia kuhusu watu wengine ambao hawaja apply au labda kulikuwa hakuna vigezo, lakini zaidi ya yote kwangu naiona kama ni heshima ambayo nimepewa na wanayanga wakiniamini na kutarajia mazuri kutoka kwangu, na kwangu hilo ni deni. Heshima hiyo inakwenda kunipa deni la kuona ninahitaji kuwa na nguvu kubwa ya kuwahudumia wanachama na wapenzi wa klabu yangu.
Unawaahidi nini sasa kabla uchaguzi haujakwenda kuanza, lakini pia baada ya uchaguzi, kwa sababu pia tutapata nafasi ya kuzungumza na wewe pengine?
Mimi naahidi yale ambayo niahidi, mambo yangu matano nitasimamia kwa nguvu zote, lakini siwezi kufanya peke yangu. Nitafanya na viongozi watakaowachagua, lakini pia hatuwezi kufanya peke yetu kama uongozi, tutafanya pia na wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naomba watuunge mkono na naamini hatutawaangusha.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante.
Jamani, makamu Alafati.